Sasa hivi kumeibuka kidogo wimbi la watu kwenda Uturuki kufanya upasuaji ama plastic surgery. Na miongoni mwa watu bwana, wewe tunafahamu ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu mwenzako Munalove. Yeye pia ni mmoja wa watu ambao alisema atafanya upasuaji mara 8 na mwili wake.
Mwili wake.
Tumeona ameweka dimples, tumeona ameweka lips ile ambayo inakuwa I mean no, amechonga kama lips inakuwa shadow ya moja kwa moja. Yes, tumeona pia ameweka nyusi za mwanzo zilikuwa ni mstari, sasa hivi kazitengeneza zimekuwa nene kidogo. So far amesema ataendelea kufanya as long as anapenda.
Ndio.
Wewe ni mtu wa Mungu, neno kwa mtu wa Mungu mwenzako na neno kwa jamii ambayo sasa hivi iko kwenye matamanio ya kufanya plastic surgery.
My dear, nipe hela uone. Hata mimi nafanya. Hata mimi nafanya nikipata hiyo fursa. Hata mimi nafanya, sio dhambi. Ile sio dhambi hata kidogo. Sio kumkosoa Mungu kama wanavyosema sio na nini na nini. Ile sio dhambi. Na tena ni washauri wanaotaka kwenda kufanya, wasiende Uturuki, waende Korea, ndo the best. Korea ndio the best. Mimi nilipata ajali. Na nilipopata ajali pua yangu ilikuwa imevimba, nina nundu hapa katikati. Kwa hiyo nilipopata ajali nikawa na uso mpana, pua ina nundu, yani hivyo haieleweki. Nilivyoenda Korea nilialikwa kwa kitu kingine, nikaumwa usiku, nikaenda kupimwa nikaambiwa na uvimbe kwenye pua. Nikaenda nikafanyiwa operation kwa bei kubwa ili waweze kunitengeneza shape yangu ya uso. Kwa hiyo inawezekana ile pia ni surgery. Hey, ukinipa hela mimi naenda kutoa tumbo, niongeze kwenye miguu kwa sababu na miguu ya Kichaga hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukipewa hela utaenda kufanya Korea ndo the best. Lakini pia tumeona kwamba kuna comment ya Shilole pamoja na baadhi ya mastaa wa Kisii kwamba watu wasifanye hivyo. Wanakosoa, wanamkosoa Mungu na vitu vingine. Wewe umesema utaenda kufanya. So mpaka sasa hivi ni kiasi gani cha pesa umeweka kwa ajili ya kwenda Korea?
Sina hata mia hii, lakini ninafanya kazi na Wakorea na ninafanya kazi vizuri sana. Waliniambia ukijitahidi kufanya kazi vizuri tutakupa ofa ya kufanya surgery, utachagua nini? Kwa hiyo mimi ndo nitachagua nini nataka. Kama ni hips, kama ni nini, kama whatever. Lakini wakiniambia kesho niende, naanza na miguu.
Okay, kwa kesho ukiambiwa uende unaanza na miguu.
Na miguu.
Miguu ina nini lakini?
Si miguu ya kimoshi ya Kimarangu. Ili na mimi niweze kuvaa mini kama Aunty Ezekiel.
Tukija kwenye swala zima la Flora. Flora mimi ambaye namfahamu ama nilianza kumuona kipindi hicho ni Flora Show. Sasa hivi Flora kwenye Nitetee. Ni kwamba biashara ya TV ya kawaida ilikuwa haikulipi, huku ambako sasa hivi upo unasaidia jamii kidogo, zinaingia zingine zinaweka mfuko wa kushoto, zingine mfuko wa kulia. Sasa hivi pia tumeanza kuona kila mtu sasa hivi Instagram naye anakuwa na watu wa kwamba jamani nichangieni na nini. Huku kwenye kusaidia watu kuna nini hasa? Kwa hiyo tunasaidia watu ama kuna kitu cha ziada baadhi ya watu?
My dear, mimi ni mfanya biashara na bado ninaitwa Flora Show na vipindi vyangu bado viko kwenye TV. Niko Channel 10 na Nitete, lakini niko TVE na Flora Show. Naendelea kufanya biashara. Na kama leo tumeona tumeweza kulaunch product ya Charming Glow na Mama. Hiyo ninafanya biashara, I get money. Umenielewa eh? Lakini ile kazi ya jamii sijaanza leo. Nimefanya miaka 13. Miaka mingapi? 13. Na nilikuwa natumia pesa ya biashara yangu. Nilikuwa sijaanza kujulikana kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi najulikana kwenye mtandao. Kidogo inanipunguzia sasa mimi kuchukua tena kwenye mfuko wangu wa biashara kuingiza kwenye Nitete. Kituo cha watoto nimekihendo, nimekihudumia zaidi ya miaka 8 bila kuingia kwenye mtandao kuomba mchele, sukari, sijui na nini na nini na nini. Kwa hiyo omba yangu mimi labda inaweza ikawa tofauti, lakini kama wanaona naiba huku naleta huku na wenyewe wafanye. Ehe.
Siku hizi kuna kuwa na watu wengi sana wameanzisha hizi za kuwapita mtaani, wanaona watu wana matatizo. So far wengine wanafanikiwa, shout out kwa wengine ambao wanafanya pia. Lakini watu kidogo mtaani wanaanza kupata hofu kwamba ni kweli hao watu wamekuja kuisaidia jamii kama ambavyo tunaona wewe unafanya, ama ni kwamba hawa watu wamekuja na maisha yao mengine. Wewe unaonaje mtazamo wako wanavyofanya baadhi ya watu wanafanya kama ambavyo unafanya wewe? Ni sawa kama wamekuja kwa ajili ya jamii ama kuna kitu gani ambacho unakiona?
Kila mtu ana maono yake, kila mtu ana roho yake, kila mtu ana cha kwake ambacho anakifikiria. Kwa upande wangu, mimi nimemposti wewe unaumwa jicho. Nitaendelea kukuposti ile jicho lako limetoka hivi, limekwenda hivi, limetoka hapa, limekwenda hapa, limetoka hapa mpaka umepona. Na kama ukifa, nitaposti pia msiba, nitaomba na ila jeneza shoga yangu.
Kwa hiyo nitaposti mpaka nimemaliza nini? Nimemaliza msiba. Japokuwa nakutana na changamoto moja ambayo kidogo inanitoa nje ya mstari. Na kuhudumia unaumwa mkono. Ule mkono labda umeoza, utakatwa. Ukikatwa mkono tayari umekuwa mlemavu. Ukiwa mlemavu una ndugu zako wengine ambao walishindwa kabisa kukupeleka hata ukakatwa ule mkono. Mimi nimekusaidia ukakatwa ule mkono, tayari wewe ni msalaba wangu. Ukiumwa kichwa umekuja. Ukikosa chakula umekuja. Ukikosa si nini umekuja. Na hii inatokana na kwamba watu wanatembea wakiwaambia watu kwamba mimi nakusanya a lot of money kwa ajili yao. Kuna hela zao ninazo. Kwa hiyo wanakuwa wanarudi. Naumwa kichwa, sina nauli, mtoto wangu amefukuzwa shule, sijui. Kwa hiyo tayari ile familia inakuwa mimi ndo nihudumie. Nina msimamo. Nimekuhudumia mkono, nimemaliza kuhudumia mkono wako, tunafunga ukurasa. Nahudumia na mwingine tena. Kwa hiyo anaweza katoka pale akasema Flora mwizi. Nimerudi kwake amekataa kunihudumia. Hayo nayataka na watu wanayasema, na hata nilishaitwa mara kibao na TAKUKURU, nishaitwa TRA, nishaitwa si wapi. Yaani hayo ukija pale kwangu mimi unayakuta yako wazi pale ukutani, mafaili ya kutosha, 500 iliyochangwa kwa ajili hii, imetumika hivi, faili lake ile hapa, risiti zake hizi hapa, kila kitu kiko kwenye mstari kwa sababu changamoto hiyo ninaijua.
Charmiglow ni product ambayo kiukweli wameitengeneza kwenye vitu ambavyo mi binafsi huwa sipendi ile kero ya kuwa nakata hivi vitu kila siku. So ninachokifanya huwa natafuta vikopo vyangu kama hichi, huwa nachukua either kama hii ni number 4, kama hii niliyoshika hapa ni number 4 ambayo yenyewe ni max. Kwa hiyo mask mimi natumia mask natumia kila wiki. Kwa mfano, kila mtu ana matatizo yake ya ngozi. Mimi binafsi ngozi yangu ni nzuri, hakuna asiyejua na mnafahamu vizuri. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo huwa situmii mara nyingi, natumia mara moja kwa wiki. So ninachokifanya nachukua mask yangu naiweka humu na minyia zote, yani labda humu ziko 12. Kwa hiyo nachukua zote 12 na minyia humu. So ninachokifanya kila wiki huwa nafungua tu hapa na kupaka. Ukiwa sio mvivu unaweza ukawa mwenyewe unachana kila siku kimoja unapaka, lakini kimoja ni kingi sana, ni lazima utatumia nusu au robo. So better uwe na kitu kama hichi ambacho kitakusaidia kuweka kipodozi chako. Kingine, mi binafsi huwa sipendi kufanya scrub mara kwa mara. Huwa nafanya mara chache kutokana na ngozi, lakini kuna mwingine ngozi yake unaikuta inahitaji. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya scrub labda kila baada ya siku moja au kila siku, inategemea na we mwenyewe uhitaji wako. So unaweza pia ukachukua scrub yako ukaminyia humu. So kila siku au kila baada ya siku moja unachukua scrub yako unapaka, na straight away. Hii kitu haihitaji kusema unasubiri labda baada ya siku 3 au 4 ndo utaona manufaa. Hapana, inakuonyesha matokeo straight. Yani hapo hapo utakapofanya, hapo hapo unaona kabisa. Even tukimaliza nitamchukua ndugu yangu hapo, nitampa kama zawadi, then yeye atatumia hapa hapa, atatuonyesha the way inavyofanya tofauti kazi. So ni kitu ambacho sio cha longolongo, sio cha sijui maneno mengi, sijui paka hiki baada ya siku 3 sijui utaku, hapana. Yaani umechukua, umepaka na matokeo yako unayapata hapo hapo.
Jamani, mmemwelewa auntie eh? Kwa hiyo ndio bidhaa anayotumia, lakini katika Charming Glow sasa hivi wameleta shampoo aina tatu, na hizi shampoo aina tatu ni vizuri kwa mtu mmoja kuwa nazo zote tatu, kwa sababu moja inaondoa mba, inasaidia mba. Iwe ni mwanamume anajikuna kichwa, unakuta mtu amekaa sehemu ambayo ni kanisani au kwenye harusi au kwenye shughuli yoyote nzuri, alafu anapiga piga kichwa anajikuna, hii inamwondolea lile tatizo. Lakini pia inasaidia nywele ambazo zinakatika, na ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa kutumia matunda. Kwa hiyo nywele zako kama zinakatika, ukitumia shampoo hii, tatizo la kukatika nywele linakuisha. Lakini pia kuna hii nyingine ambayo inafanya nywele zako zinakuwa ngumu na nzito na zinang'aa, ni ndani ya Charming Glow. Lakini pia kwenye hizi bidhaa ambazo ziko tano, Auntie anapenda sana scrub na anatumia mara chache. Lakini cleanser namba 1, namba 3 na namba 5 unaweza kutumia kila siku.
Kila siku.
Na ndio maana anaminyia humu. Kwa hiyo anachota tu anapaka. Kwa hiyo nadhani tumkaribishe Mr.
Mr.
Kapio.
Kapeo.
Huyu ndio mkurugenzi wa kampuni ya Asafa, na mimi nimefahamiana naye kupitia bidhaa hii, na ni kampuni pia ambayo nilifahamiana nao zaidi kupitia dada Lilian.
Wamekuwa wakisaidiana nami kwa kusaidia kazi ninazofanya na wamekuwa wakinitumia pia michango yao kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo nikasema mimi pia nina bidhaa zangu, lakini unapokuwa na bidhaa yako ukaona mwenzio amesonga mbele, sio vibaya ukaungana naye. Kwa hiyo ndio maana niliungana na Asafa na Mr. Kapil. Welcome, Mr. Kapil.
Thank you very much, Auntie Ezekiel, for coming, for joining hands with us.
Yeah. Thank you.
Thank you, Madam Flora, for organizing this.
Thank you.
And Mr. Anil is there, who is taking care of this department with Lillian and our other staff like Brigitte. We have launched two companies. One is Mama Earth. Mama Earth, where all the products are natural products, and for the premium category and for the medium category, we have launched Charm and Glow shampoo and Charm and Glow facial kits. So our motto is this is everybody can afford it. It's very easy, 5-step facial, and all 5 steps are given, very easy to use and can be used daily or weekly. This ladies can tell better. And one is for detanning and one is for herbal facial kit. All are herbal, and 3 shampoo, Charm and Glow for dandruff, for strong hair, and for detangling the hairs. So thank you very much again for joining hands with us. And we wish you, we want your wishes, support us, and we will support you. Thank you.
Okay, karibuni kama kuna mtu anaweza akauliza swali tafadhali.
Okay, narudia tena. Hii ni bidhaa ambayo inahusu watoto kweli, na mimi nina watoto, na tulipofika hapa kimaisha ya kawaida kabisa walitakiwa either wamlipe Kuki au Nono ili kufanya kazi hii. Lakini mi binafsi narudia tena, sijafanya hii kazi kwa manufaa. Nimefanya hii kazi kuweza kumsapoti huyu dada ili aweze kusaidia wale ambao hawajiwezi. Nadhani wanaofuatilia page ya Flora wanajua. Mi binafsi sijamfollow hata kumfollow kutokana na matatizo ambayo anayaposti. Imefika time nikiangalia nasikia kama kuchanganyikiwa, hata siku yangu inakufa. So nimesema acha ni support kupitia hili, hayo mengine yatakuja. So kupitia Kuki na Nono na wenyewe watakuwa kama wamesupport tu, lakini hawajalipwa watoto wangu, niliyelipwa ni mimi. Huo ndio ukweli. Yeah.
Mamaearth has products for beauty and a few products for Toto. And Charm and Glow is only for beauty, adults only. And then the last one is Lactomate, which is for adults. This one is to prevent, to keep the, it is a to keep the feminine intimate area clean, to be used daily. That is Lactomate. Because here in the UTI and the reproductive disease are so many, but it's not a treatment, it is just for protection and cleanliness.
Kama hivi auntie alivyosema kwamba amefanya kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hiyo kwa wale ambao wote wanaotutizama na wanatamani zipatikane kwenye maduka yao, kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga na ukapatiwa bidhaa yako popote ulipo, na nadhani naweza nikataja, sio? Kwa wale ambao wanatamani kuuza hizi bidhaa watumie namba 0759 665555 au namba za kampuni.
अपना number दे दो, अपना number दे दो,
Kwa hiyo
जाओ अपना दे दो।
Na ukiacha yote nikusaidie Dafro.
yeah.
Details wapi inapatikana, nini kinafanyika upate hii bidhaa, ukipita kwenye page yangu utakuwa unaona kila siku.
Utakutana nayo.
Kwa hiyo mwenye shida yani ambayo anaona haelewi elewi, ukipita tu kwenye page yangu Aunt Ezekiel Instagram utaona majibu yote na utakuta namba zote, unaweza kupiga namba gani ili upate hizi bidhaa.
Na namba ya kampuni ni 0786 055 313.
Yeah.
Kwa hiyo ukipiga hiyo namba pia unaweza kununua kwa bei ya wholesale kutoka kwao na wewe ukauza kwenye duka lako.
Straight. Reja reja.
Lakini kwa Charm and Glow unaweza ukapiga 0759 665555.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.